Msikilizaji wa First Tv TZ, ninakuletea kisa kizuri kabisa kutoka katika kipindi chetu cha Maisha ni Fumbo. Ilikuwa ni mnamo mwaka 2010 katika kijiji cha Masanza mkoani Mwanza katika wilaya ya Magu. Kulikuwa na mwanadada mmoja aliyekuwa anaitwa Mwikumbi. Huyu mwanadada alikuwa na miaka 20 kipindi hicho. Mwikumbi alikuwa ni mrembo sana, na kwa urembo aliokuwa nao kijiji chote walimfahamu, na pia hata kijiji cha jirani walimfahamu. Hiyo ilitokana na uzuri wake. Alikuwa ni dada fulani mrefu, mwenye mwili wa wastani, rangi ya chungwa. Kiufupi alikuwa amejaliwa urembo. Yaani hata ukimpeleka mjini anafiti vizuri tu. Lakini pamoja na uzuri aliokuwa nao Mwikumbi hakuwa ameolewa, bali alikuwa anaishi na bibi yake. Unaambiwa sio kuolewa tu, hata kuwa na mpenzi hakuwa naye. Unaambiwa msikilizaji, vijana na wanaume wa kijiji hicho cha Masanja walimuogopa kumchumbia Mwikumbi na hata kumuomba kuwa mpenzi tu. Unajua kwa nini walimuogopa? Endelea kuwa nami katika kipindi hiki cha Maisha ni Fumbo. Mwikumbi anaishi na bibi yake aitwaye Bibi Fisi. Huyu bibi jina lake halisi ni Mageni, ila walimpatia hili jina la Bibi Fisi kwa sababu ni bibi mchawi na anafuga fisi katika nyumba yake. Wanakijiji walilijua hilo na walimwogopa sana, kwani aliyemfuatilia aliona cha moto. Yeye na mjukuu wake huyo Mwikumbi waliogopwa hapo kijijini. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya wanaume kumuogopa Mwikumbi kuwa naye karibu. Kuna kijana mmoja alijaribu kumchumbia Mwikumbi na kumpeleka nyumbani kwake. Alichofanyiwa huo usiku hawezi kurudia tena na hawezi jaribu tena. Mwikumbi na bibi yake walipendana sana, hasa kwa mambo waliokuwa wanayafanya wakiwa na fisi wao. Ukitaka kujikuta umelazwa nje, we mchokoze Bibi Fisi au Mwikumbi. Kuna dada mmoja alizozana na Mwikumbi kisimani. Kesho yake akajikuta amelala kwenye uwanja wa mpira akiwa kama alivyozaliwa. Katika kijiji hicho pia aliishi kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Pogba. Huyu alipewa jina kwa sababu ya kufanana fanana na mchezaji huyo wa timu ya Manchester ya huko Uingereza, lakini jina lake halisi lilikuwa ni Bakite. Huyu Pogba alipata mgeni, kijana mmoja aliyeitwa Sabaya. Huyu Sabaya alikuwa ni kijana kutoka huko kaskazini mwa Tanzania. Huyu Sabaya alifika katika kijiji hicho cha Masanza kwa ajili ya kutafuta maisha. Si unajua maisha ni popote. Alipofika hakuwa na ndugu, ila alikutana na Pogba akamkaribisha kwake. Si unajua tena Wasukuma kwa ukarimu. Baada ya siku tatu akiwa hapo kwa Pogba, siku moja akiwa njiani anarudi nyumbani, baada ya kutoka kibaruani, Sabaya akakutana na Mwikumbi. Sabaya alipomuona Mwikumbi akampenda. Si unajua Mwikumbi alikuwa anavutia. Halafu siku hiyo alikuwa amependeza sana. Sabaya akamsimamisha Mwikumbi ili ajieleze. Si unajua tena wanaume wakitamani, wanaume kwa kutamani. Basi Sabaya akamuita Mwikumbi. Dada yetu naye hakubisha. Alisimama kisha akamsubiri Sabaya asogee. Sabaya akasogea. Wakati Sabaya anasogea, Mwikumbi anamtazama kuanzia chini hadi juu. Na Mwikumbi akagundua kwamba Sabaya ni mgeni katika kijiji hicho, na Sabaya alikuwa ni kijana anayejipendapenda. Sabaya akamsalimia Mwikumbi, akaitikia salamu. Ndipo Sabaya akamtongoza Mwikumbi huku hajiamini.
akizani huenda atakataliwa na akizani huenda Mwikumbi ana mume wake au ana mpenzi wake, maana kwa muonekano ule wa Mwikumbi kuwa mrembo hawezi kuwa single. Lakini cha ajabu Sabaya akakubaliwa kwa haraka. Mwikumbi akamuuliza jina. Unaitwa nani? Naitwa Sabaya Songai. Sabaya alijibu huku anamtazama Mwikumbi kwa jicho la kumtamani. Wewe ni mgeni wa kijiji hiki? Aliendelea kumuuliza. Ndiyo, mimi natokea maeneo ya Arusha. Nimehamia huku, nimekuja kufanya biashara. Sabaya alijibu huku akimdanganya. Kumbe unatokea Arusha, ndiyo maana unaitwa jina hilo. Maana huku Usukumani hakuna hilo jina, Mwikumbi alisema. Sabaya akazidi kumkoleza Mwikumbi kwa uongo ili ampate. Si unajua baadhi ya wanaume wanatumia uongo mwingi ili ampate mwanamke. Na kweli sisi wanawake uongo ndio tunauamini kuliko ukweli. Wewe unaweza kwenda kwa binti ukaeleza ukweli mtupu, lakini anakutosa. Ila linaenda lijamaa linapiga uongo uongo, linabeba mtoto. Mwikumbi akamuuliza Sabaya, unaishi wapi? Ndipo Sabaya akasema, ninaishi kwa jamaa moja anayeitwa Pogba. Aliposema hivyo, Mwikumbi akaguna. Alipoguna, Sabaya akamuuliza, kwa nini unaguna? Kumbe unaishi kwa huyo Pogba? Mwikumbi alisema akionekana kushtuka. Vipi, unamfahamu Pogba? Sabaya aliuliza. Ndipo Mwikumbi akajibu, namfahamu na simpendi, na alikuwa ananitaka. Basi wakaendelea kuongea na kuahidiana kukutana kesho yake kwa maongezi zaidi. Ila wakati wanaagana, kuna mama mmoja akamuona Sabaya amesimama na Mwikumbi. Yule mama akaonekana kushangaa, kwani anajua kuhusu Mwikumbi na jinsi anayoyafanya hapo kijijini. Sabaya alipotoka hapo akaenda hadi alipofikia, yani kwa Pogba. Alipofika akamkuta Pogba yupo anaandaa chakula. Si unajua Pogba bachara, kwa hiyo anajipikia mwenyewe. Sabaya alipofika, cha kwanza akamsimulia Pogba kuhusu Mwikumbi. Sasa Pogba aliposikia hivyo, kwanza alikuwa amekaa, akasimama, kisha akamtazama rafiki yake. Rafiki yangu, umepotea njia, usithubutu kimeo hicho, Pogba alisema huku akimshangaa Sabaya. We Pogba, huyo mrembo unasema kimeo? Si useme kweli tu, mimi amenikubali, si ameshoboka na mtoto wa Arusha? Sabaya aliongea kwa majigambo. Bwana, nisikilize mimi, huyo binti mwanga hafai, Pogba alisema, akamsisitizia Sabaya. Uchawi unahusiana nini na mapenzi? Hata hivyo mimi nimetoka kwetu Arusha nikiwa nimeaga. Mi ndio Sabaya, unajua maana yake? Sabaya alisema. Sawa, ila umenisikiliza, ila ungenisikiliza. Unataka kubeba gunia la misumari. Pogba alizidi kumzuia na kumsihi, lakini ilikuwa ngumu kwa Sabaya kukubali. Basi Pogba akaona asitumie nguvu nyingi, akamuacha na wakaendelea kupika na kisha wakala. Kesho yake Sabaya akakutana na Mwikumbi kama walivyopanga wakutane. Sabaya alionekana kufa na kuoza kwa Mwikumbi. Basi siku hiyo Mwikumbi akamwambia Sabaya aje nyumbani kwao walale. Kwanza Sabaya alisita, akaogopa. Alihisi huenda Mwikumbi ana mtu asije akafumaniwa. Ila Mwikumbi alimhakikishia usalama na kumwambia yeye ndio mume wake pekee.
Sabaya akafurahi na kujiona amepata mchumba. Baada ya maongezi wakaagana huku wakiahidiana kukutana usiku. Sabaya aje nyumbani kwao na Mwikumbi ili walale wote. Ilipofika usiku, Sabaya akamwaga Pogba. Naye Pogba hakumtakia, akamtakia heri. Kijana Sabaya akafika nyumbani kwao na Mwikumbi. Ilikuwa ni majira ya saa 4 usiku. Alipofika maeneo ya nyumbani hiyo, mara njiani akakutana na paka wawili weusi. Wale paka walivyomuona Sabaya wakasimama, kisha wakalia nyao, kisha wakawa wanamwangalia Sabaya. Kidogo akaingia uoga. Mara akamuona Mwikumbi anakuja kumpokea. Wakati anapokewa na Mwikumbi, wale paka wakatoweka na hakuona wameelekea wapi. Sabaya akakaribishwa ndani, akaingia. Ni nyumba iliyokuwa imetulia sana, yani iko kimya. Mwikumbi alimfikishia Sabaya chumbani kwake, kisha yeye akatoka. Chumbani ilikuwa imewashwa koroboi tu. Mwikumbi alipotoka nje, zilipita kama sekunde 30. Mara wale paka weusi wakatoka uvunguni, wakamwangalia Sabaya, kisha wakalia nyau na kutoka nje. Sabaya akaogopa na kujiuliza, hawa paka vipi? Wakati akiendelea kujiuliza, mara Mwikumbi akaingia huku akiwa amebeba sahani yenye chakula. Kilikuwa ni wali na nyama. Mwikumbi akamtengea Sabaya, wakara pamoja. Ikabidi Sabaya amuulize Mwikumbi kuhusu bibi. Akamjibu bibi yake ameshalala. Basi wakala, kisha wakaongea kidogo. Baadaye Mwikumbi akaandaa kitanda, wakapanda kulala. Walipopanda kitandani, yani hata dakika moja haikuisha, Sabaya akapitiwa na usingizi mzito sana. Baada ya Sabaya kusinzia, Mwikumbi akaamka, kisha akaenda chumbani kwa bibi yake kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuondoka kwenda kuanga kama kawaida yao. Ilipofika saa 7 usiku, Mwikumbi na bibi yake wakachukua fisi mmoja wakamweka kitandani alipolala Sabaya. Kisha wao wakaondoka wakamwacha Sabaya amelala na fisi kitandani hapo. Ilipotimia majira ya saa 9 usiku, Sabaya akashtuka kutoka usingizini. Aliposhtuka akajikuta yuko katika giza nene. Alipopeleka mkono ili ampapase Mwikumbi, ndipo akahisi anapapasa kitu chenye manyoya. Sabaya akashtuka, akainuka, akakaa kitako, akazidi kulipapasa hilo lijitu. Mara akaligusa eneo la kichwani, ndipo akahisi ni mdomo wa mnyama. Aligusa sehemu ya mdomo, lile jitu lilikuwa lina hema tu, alafu limesinzia. Mara Sabaya akajikuta anaita kwa sauti, Mwikumbi! Hofu imemtanda. Mara ile koroboi ikawaka, ndipo akaliona lililolala lilikuwa ni bonge la fisi lililozeeka. Sabaya akapiga yowe, akajikuta anaita jina la Pogba rafiki yake. Mara anapiga jicho katika sahani aliyokuwa analia, maana hakumaliza chakula chote. Si akaona chakula alichokuwa anakula ni mavi ya mbuzi na linyamanyama lisiyoeleweka. Wakati sio kama wakati ule alipokuwa anakula. Mara lile lifisi likaamka, halafu likamtazama kisha likamtisha. Sabaya akapiga yowe, kisha akatoka humo chumbani mbio akiwa na bukta tu. Si alikuwa amevua ili alale na baby. Halafu mlango ulikuwa wazi. Sabaya akatoka mbio, alikimbia huku anapiga yowe, ila sauti haitoki. Alipofika mbele akaona wale paka wawili. Hapo ndio akaongeza mbio, alikimbia hadi anapoishi.
Alipofika akamgongea kwa nguvu rafiki yake huku anahema, macho yamemtoka kweli. Pogba aliposikia Sabaya anagonga akainuka akamfungulia haraka. Kitendo cha Pogba kumfungulia mlango tu, Sabaya akaingia. Fosi hadi akampitia Pogba akaanguka chini. Sabaya akapitiliza hadi uvunguni. Pogba akainuka kisha akamfunga mlango haraka na kwenda kumuona rafiki yake aliyekuwa uvunguni. Vipi Sabaya, umepata na nini? Mbona umerudi mbio, umevaa bukta tu, umepatwa na nini? Pogba alimuuliza huku akimchungulia uvunguni. Hatari ndugu yangu, kule hapafai, hatari Pogba, Sabaya alisema huku amejikunja uvunguni. Basi toka humo uje unieleze vizuri, Pogba alisema huku moyoni amebanwa na kicheko, kwani Sabaya alikuwa anachekesha alivyokuwa amejikunja. Pogba alifanikiwa kumtoa uvunguni, kisha wakakaa kitandani, akamuomba amsimulie. Sabaya akashindwa kumsimulia, kwani kila akikumbuka tu anajikuta anaogopa. Ila Pogba akajua tu kilichomkuta huko. Ikabidi Pogba amueleze alale ili kusudi kesho asubuhi waongee zaidi. Kesho yake Sabaya alipoamka tu akamwambia rafiki yake yeye anaondoka hapo kijijini, hakai tena kwa yaliyomkuta. Pogba akajaribu kumshawishi abaki, ila Sabaya akagoma. Ikabidi Pogba amkubalie na Sabaya akaondoka akarudi kwao Arusha. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Sabaya alivyolala na fisi badala ya Mwikumbi. Hapo ndipo mwisho wa stori yetu. Ninachokusihi tu msikilizaji, usubscribe channel yetu hii ya First Tv TZ ili uweze kupata mambo mazuri kutoka hapa hapa ndani ya kipindi chetu kizuri. Kwa niaba ya producer la Mafinya, director wa kipindi Chris Uwezo, ulikuwa nami msimuliaji wako Vanessa Joseph aka Vanjay. Mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba. First TV TZ ni kisima cha burudani. Bye.